Unatazama kipindi hiki kwa udhamini wa St. Clemens Grammar School.
Kuu itifaki imezingatiwa, wajumbe wote. Sasa kinachofuata ni kutoa zawadi kwa washindi wetu. Washindi wa kwanza kabisa ni Mbeya, wilaya ya Mbeya. Haruna Mbeya DC.
Mbeya DC. Haya. Kidato cha nne.
Nimeanza na kidato cha nne.
Haya, asante sana. Twende.
Washindi wa pili Mbeya Jiji.
Jiji la Mbeya.
Washindi wa tatu Halmashauri ya Rungwe. Mshindi wa kwanza Mbeya Jiji. Mshindi wa pili Halmashauri ya Rungwe.
Wale wale.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Naomba sasa nitoe zawadi kwa shule tano zilizofanya vizuri mtihani wa kidato cha nne, NEC mtihani wa kidato cha nne. Shule ya pili Pandahili. Shule ya tatu Ruwata. Shule ya tatu Ruwata. Shule ya nne Iyunga. Iyunga Sekondari. Iyunga Sekondari.
Iyunga. Mkuu wa shule Iyunga.
Mwenyekiti wa bodi
Mwenyekiti wa bodi Iyunga. Yupo
Kauki jiandae.
mwenyekiti wa bodi. Mwenyekiti wa bodi pia ni mjumbe wa NEC. Hongera sana. Pokeeni tuzo. Picha kwa asante sana. Haya. Ehe.
Na shule ya tano Kayuki Sekondari. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunafuata shule tano ambazo shule ya pili Harrison Huwata. Shule ya tatu Pandahili Evelyn Mloe. Kama yupo sista wachukulie kutoka St. Francis.
Fanya haraka haraka sasa.
Wa pili Mwimilele kutoka St. Francis.
Evelyn Mloe.
Evelyn Mloe wa kwanza.
Okay, chap chap.
Asimame hapo hapo. Sisi tunasimama hapo kupokea wanafunzi wengine pia.
Kutoka St. Francis wa nne, Doris. Geoffrey kutoka Wata. Enoki kutoka Pandahili. Na wasoma wote msikie majina alafu mjipange hapo.
Wewe ni nani?
Junior kutoka Iyunga. Edward kutoka Iyunga. Rashidi kutoka Iyunga.
Loleza TV. Yeah, Loleza TV. Loleza TV. Loleza TV. Yo, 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 yo. Molia tembo sivike kumekucha leo. Molia tembo sivike kumekucha leo. Moto wa Injili, moto wa wokovu. Ukitaka habari zetu angalia Loleza TV, Loleza TV, Molia tembo Loleza TV.
Rosalia kutoka St. Francis. Imani kutoka St. Francis. Desmond kutoka Wata Boys. Ventumile kutoka Wata Boys. Imelda kutoka Harrison Wata. Buganika kutoka Iyunga. Majaliwa kutoka Iyunga. Christina kutoka Kayuki na Vivian kutoka Kayuki.
Malia tembo kumekucha, Loleza TV. Malia tembo kumekucha, Loleza TV. Loleza TV. Kwa matukio yote ya Mbeya Town, utayapata Loleza TV. Wana wa Molia, wana wa Injili, wana wa Molia, wana wa Injili, Loleza TV. Kwa matukio yote ya Mbeya Town utayapata mule. Usisahau kusubscribe. Loleza ye, Loleza mama. Ibika kumekucha mame, ibika kumekucha yoyo, ibika kumekucha mame, ibika kumekucha yoyo. Yesu anauliwa, Yesu anauliwa. Kazi yako kuchagua, kukubali kukataa. Loleza TV. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu. Usisahau kusubscribe unapoingia YouTube yako kwa matukio ya Mbeya Town, matukio mazito ya Tanzania. Ingia Loleza TV. Loleza TV oyo. Ayo mame. Aloleza ye, Loleza. Aloleza ye, Loleza. Aloleza ye.
Mbeya hoye! Mkuu wa mkoa hoye! Dr. Tulia hoye! Tanzania hoye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Katibu Tawala, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Wakurugenzi, maafisa elimu, ndugu zangu wana Mbeya wote, na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo na kwa wale Waislamu, asalamu alaykum. Kwa fursa ya pekee nimshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa wote kuwepo hapa katika jambo la msingi ambalo wote tunafahamu kwamba elimu ndio chanzo cha mafanikio yote. Mkuu wa Mkoa, shukrani sana za pekee kwa niaba ya wadau, tunakushukuru sana sana sana. Hatuna namna ya kushukuru, lakini wewe umetupa namna ya kutuwezesha. Laiti ungefikiri kwamba fedha si chochote. Neno lako la shukrani na ulichotuandikia leo ndio moyo utakaotupa sisi, na tunakuhakikishia Mbeya tutaisimamia na tutashirikiana na wewe bega kwa bega wote. Takuwa mchoyo wa fadhila nisipomshukuru Mwenyezi Mungu kwa mambo mawili. Moja ni mshukuru Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kutuletea zawadi za watu wawili. Moja za kutuletea wewe mwenyewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na timu yako, umekuja na sura mpya. Tumshangilie sana Mheshimiwa Rais. Nasema hivi kwa sababu tutakuwa ni waongo kama hatutamshukuru Mheshimiwa Rais. Mkuu wa Mkoa Mheshimiwa Gabriel Amos Makalla ni wa pekee na mimi ni sehemu ya chimbuko lake. Mimi nimeanza kuonekana baada ya mkuu wa mkoa Amos Gabriel Makalla. Nashukuru sana kakaangu, Mungu atakulinda. Naamini sauti yangu ni sauti ya wanambeya na rais atasikia kwamba alitupa mtu sahihi na mtu wa muhimu sana. Tunaomba Mwenyezi Mungu aendelee kukupa afya na maisha marefu popote alipo, na Mheshimiwa Rais naye aendelee kukujalia na kutuletea Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Lakini na pekee wanambeya hamjui, unaweza ukawa na watoto, lakini watoto wanaweza kumshika baba yake siku akifanikiwa ni watoto wachache. Na mimi kwa nafasi ya pekee kabisa, kipekee nishukuru sana Naibu Spika, na hii nianze kwa Mheshimiwa Rais kwa kutuletea dada yetu, mama yetu, mtoto wetu ambaye anaweza akawaza kuhusu Mbeya. Kumwelezea ni ngumu sana. Mimi toshe tu kusema Naibu Spika, wana Mbeya wanakuombea sana na wanakupenda sana. Mheshimiwa Rais alitupa zawadi na hii zawadi ilielekezwa na Mungu. Tumika kama ulivyoelekezwa na Mungu na Mheshimiwa Rais alivyokuelekeza. Wengine hawakuteua. Kwa hiyo kwa niaba ya wananchi, wengine hawakuteua, waliletewa zawadi kwa kupitia fikra za Dr. John Pombe Magufuli. Ndio leo ametuletea dada makini, dada jasiri, dada mahiri ambaye anatoa bila kuuliza atapata nini. Hayo ndio maneno ya wanambeya. Mimi nikushukuru kwa niaba ya wadau, na wewe umetuvuta wadau. Tunakuhakikishia tutakuunga mkono, endelea kutumikia nafasi. Uongozi ni kuonesha njia. Mkuu wa mkoa umeonyesha njia, Dr. Tulia umeonyesha njia. Wanambeya tuendelee kuonyesha njia. Tumshangilie sana Mheshimiwa Rais na Dr. Tulia kwa fadhila wanazotufanyia kwa niaba ya Mungu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ulisema wanaokaa katikati wana ushawishi, na mimi nilikuwa nafuatilia sana. Unajua kukaa katikati alafu kama uongei ina maana watu wanalala. Kwa nini mimi nakupongeza? Kwa sababu umekuwa na ushawishi na unaona hata speech zako watu hawachoki, wanafurahi, wanacheka. Wewe ni mlezi, na naambieni maafisa wa mkoa wa Mbeya na wale wadau wa mkoa wa Mbeya, mmepata jembe. Sisi tumezunguka nchi nzima, hii ni jembe, litumieni vizuri. Mwenyezi Mungu aendelee kumlinda na kumpa afya bora, ili elimu hii kutoka wa 17 kuwa watano si kazi rahisi, kutoka namba 22 kuwa wa 17 si kazi rahisi, pamoja na changamoto zinazotokea, lakini mkuu wa mkoa amekuwa site mara nyingi, ukimwambia anasikia. Na sifa za viongozi ni nne tu: ni usikivu, unyenyekevu, kufuatilia na kutekeleza. Wapigieni makofi viongozi wetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi naomba niange kwa kusema neno moja tu: Mbeya ni yetu, na kuijenga Mbeya ni wana Mbeya, na kuijenga Tanzania ni Watanzania. Niwapongeze kwa mwisho kabisa wanafunzi na walimu wao, walimu wakuu wote, nendeni mkawape salamu zangu wazazi, kamati wote, waambieni Mbeya tutaisongesha mbele. Hebu tuseme lugha hiyo, Mbeya tufanye Mbeya tutaisongesha. Tamka kutoka moyoni, Mbeya ndio yetu, Mbeya ndio, Mbeya ndio Tanzania kwanza, mengine. Asante sana na nashukuru sana kwa kusikiliza.
Dr. Amos Makalla, I wanted to thank you very much for inviting us today. I've duly taken note of the fact that Mbeya is number 6 on the national level, What I can tell you is that together with our partner, Fons Max of Kim's Chocolate, we are doing everything we can in Kyela to be number one. We have, as Marylands, we have teamed up with Kim's Chocolate to better the livelihoods of farmers in Kyela, of cocoa farmers. The first pillar of this MOU is productivity package, where we teach the best practices, we distribute seedlings and give access to pruning tools. But the second pillar, which is why we're here today, is community development. We have committed to better the primary school infrastructure in Kyela, Rungwe, and Busokelo district. And I'm very proud to say that as of today, we have handed over 217 madarasa. School is everything for our future. We are just giving our little help to try to make future better for the kids of Kyela, Rungwe, Busokelo, and for them to have a better future. Let me introduce you Fons Max, our partner, without whom we wouldn't be able to do anything here. Fons Max.
Habari za leo. Well, I didn't prepare my speech because I was having my breakfast this morning and sipping a cup of extremely good Tanzanian coffee when I got a phone call, get up and make sure that you are here in Mbeya for a big meeting. So I'm improvising a little bit. I see that Ms. Kita is already worried because after every speech I give, she tells me, Fons, you can't say it that way. You are not politically correct. Keep your mouth shut. Say it differently. So I'm not a nice guy. I'm a tough guy. Because if we want to get this first place for Mbeya, we have to move our asses. We cannot sit under the trees and talk and talk and talk and promise a lot of things and then nothing happens. So I have a few things I want to talk about. I think we have a serious budget. My wife and I, my company, and some other sponsors together, for this year we have a budget of 2 billion shilling. And half of that goes to the school building project, even more than half. But things are not going fast enough. We have made a deal with the 136 villages in Kyela, Rungwe and Busokelo, all growing cocoa, because that is the link between our company and this community, that they will take care of the labor. We will take care of the building materials. We will take care of the engineering and everything. But today I come to the conclusion that it's still going very slowly. As Frank said, we already handed over 217 classrooms, but that was end of December. These 2 weeks, we will hand over another 30 buildings in 30 villages, altogether a lot more than 100 extra classrooms. By the end of this month, we will have handed over more than 340 classrooms in total. We will start up only this year 344 new classrooms or renovations of existing classrooms. That's the plan for 2018.
But with all of that, I still have 500 million shilling on the bank, which I can't spend because it's going too slow. So I beg you all that you help the villagers because they have to contribute for the labor. They can do it in kind or they can pay for masons, whatever, but we have money to spend which we can't spend. Then our plan is by 2023 to build and renovate 1,900 classrooms. It's a huge task, but that is not all. We also want to buy 430,000 class books, school books, because we are short of that many. But this is all about money. But your education system can do so much better without extra money. In November, I was driving in Rungwe, Busokelo, and a part of Kyela. And on that day, I visited 8 different schools. And call it coincidence, but I do not believe in coincidence. It happened that exactly on the time I arrived in all those schools, there was a break, meaning there were no teachers standing in front of the kids. I can imagine that there is a break, but in my country there is a break, let's say from 10 to 10:20, and then all the teachers are again in the classrooms. So it's difficult for me to believe that you have that many breaks that at any time I'm coming to schools, half of the teachers are not in front of the classrooms. I tell even more, a lot of the teachers are sitting in the staff room correcting homework where they are supposed to teach. So if we all would start doing your job, and we have here all the head teachers, the headmasters, well, you have to make sure that your teachers are doing what they are paid for. If we can do that, it will not cost you any money, but it will improve drastically your chances to become the number one. Right? Thank you.
Thank you so much.
Wa mkoa, waheshimiwa wakuu wa wilaya na viongozi wote mlioko hapa, kwa niaba ya wadau wa elimu wengi ambao mmewasikia hapa, hata wale ambao hamjawasikia na wao wanakubaliana na maneno haya. Sisi tutaendelea kufanya kazi pamoja na ofisi ya mkuu wa mkoa, lakini pia wakuu wa wilaya, wakurugenzi, wenye viti wa halmashauri, ili kuhakikisha elimu yetu katika mkoa wa Mbeya na pia taifa kwa ujumla, kwa sababu wanafunzi wakifaulu kwenye hizi shule huwa wanaenda huko kwingine, kwa hiyo wanapeleka jina letu zuri. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nataka kuahidi kwa niaba yao, japo sijakutana nao, lakini najua mioyo yao kwamba wanaungana nami kwenye hili, na mimi naamini kwamba kwa hili ambalo amelifanya mkuu wa mkoa leo, tutafanya bidii zaidi ili shule zetu zifanye vizuri zaidi. Na kama ambavyo tumeshazungumza, sisi kama wadau tutaendelea kufanya hivi ili waheshimiwa wetu, wazazi wa watoto wetu wanapokuwa mashuleni, ninyi mfanye bidii. Ndugu zangu, tunafahamu mmefanya bidii sana kwa hapa tulipofika, lakini tunatamani tuione bidii kubwa zaidi ili na sisi tujisukume zaidi kuliko hapa tulipofika sasa, na sisi tusonge na hizo juhudi tulizonazo katika kuhakikisha mkoa huu unaongoza kielimu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hayo ndio maneno kwa niaba ya hawa wadau. Tutaendelea kufanya kazi pamoja nanyi, na sisi tutajitahidi ili zawadi ziongezeke, zitie motisha zaidi. Pengine huko baadaye tutaanza kufuatilia somo gani tumeongoza, ili mwalimu wa hilo somo na yeye aondoke hapa na bahasha. Asanteni sana.
Wa wakurugenzi
Mheshimiwa
Ben Junior.
Amos Gabriel Makalla, mkuu wa mkoa wa Mbeya, mgeni rasmi wa kikao hiki, Mheshimiwa Dr. Ackson Tulia, naibu spika, viongozi wote tulioko humu ndani, wataalamu pamoja na wadau, Nichukue nafasi hii kwanza kushukuru kupewa nafasi ya kuweza kuzungumza, kutoa neno la shukrani. Kimsingi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi tunakushukuru sana kwa sababu nikikumbuka tulipokutana mwezi wa 4 mwaka jana, tulizungumza mambo mengi mengi, tumeenda kuyasimamia pamoja na changamoto ambazo tunazipata, lakini matokeo tunayaona. Ni jambo la kujisifia sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hongera sana. Wanasema kila mtu anavaa suruali kwa kiuno chake. Suruali hii imekufiti, umependeza, na tuendelee kukuunga mkono sasa sisi ambao tuko chini yako, ili tuhakikishe kwamba kutoka namba 17, kutoka namba 17 kwenda namba 5, kutoka namba 17 kwenda namba 6, kutoka namba 22 kwenda namba 17, kutoka namba 16 kwenda namba 5, tunahama sasa tunakwenda chini zaidi. Na kwa niaba ya wakuu wa wilaya
Naenda juu bwana.
ninasema tunapunguza ukubwa wa namba, lakini wa jeshi akasema kwamba wewe unafurahi kitu gani? Umepata division 1, mbona mwenzio ana division 4 wala hafurahi? Kwa hiyo huwa inakuwaga namna hiyo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwamba nikisema kwenda chini, maana yangu ni kwamba tupunguze ukubwa wa namba. 20 ni kubwa ukilinganisha na 17. Kwa hiyo maana yangu ndio hiyo.
Asante sana.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nashukuru sana.
Asante sana.
Niseme tu kwamba wadau tuendelee kushirikiana katika kufanya mkoa wetu elimu inakwenda mbele. Katika mambo niliyoshukuru ni pamoja na kile ulicho ufafanuzi kuhusu tamko la Mheshimiwa Rais. Mimi tarehe 15, tarehe 14 kesho kutwa nitakuwa na mkutano wa wadau wa elimu kule kwangu wilayani. Tutakwenda kulisimamia vizuri hili na kuhakikisha kwamba upotoshaji haupo. Nashukuru kwa kupewa nafasi.
Asante sana, asante sana.
Mkuu wa Mkoa pamoja na wadau, kwa niaba ya wakurugenzi wenzangu, naomba nichukue nafasi hii Mheshimiwa kwa kushukuru wewe kwanza kwa mwaka jana kutukusanya katika ukumbi huu kuja kujadili zile changamoto ambazo tumeenda kuzigeuza na kuwa fursa kwetu za kusonga mbele kielimu. Hilo moja. Lakini la pili, naomba nichukue nafasi hii pia kumshukuru Dr. Tulia, lakini na wadau wengine wote ambao wamechangia kwa namna moja au nyingine katika nyanja hii ya elimu, miundombinu na hata kufanya ufaulu wetu upande kutoka pale tulipotoka hadi hapa. Lakini mwisho, naomba nichukue nafasi hii, umeongea hapa kwamba tumepanda wadau hawa, niseme kwamba upandisho huu hatutaushusha, hatutabweteka, tutaendelea kushikamana na wadau wengine kutoka ngazi ya familia mpaka uongozi wa mkoa kuhakikisha tunakuwa nafasi zile za juu, 1, 2, 3. Nashukuru sana mkuu wa mkoa.
Asante sana.
Imezingatiwa. Mbeya oye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wewe ni hazina kubwa. Nichukue nafasi hii kuyathibitisha haya kutokana na kikao chako cha tarehe 5 mwezi wa 4. Ulituita hapa kutuambia namna gani mwenendo wa elimu ulivyokuwa unakwenda, na kama sitakuwa nimekosea, ukiacha mikakati tuliyosema, kuna mambo matatu uliyasema. Mawili yalikuwa yanatoka kwenye Biblia. La kwanza ulisema kwamba mshike sana elimu usije ukamwacha aende zake. Lakini la pili ulisema kwamba watu wangu wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Lakini la tatu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, akasema kwamba kuna usemi wa Kisambaa, Kisambaa ukiziguka, akasema Kisambaa, ukondefu wa mbwa ni aibu ya mwenye mbwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nichukue nafasi hii kukushukuru sana kwa ubunifu wako, ujasiri wako
Na umakini wako katika kuhakikisha kwamba mkoa wetu unafanya vizuri kielimu na hata katika sekta ya kilimo. Kwa niaba ya wenzangu, maafisa elimu wenzangu wa mkoa wa Mbeya, lakini pia na wadau wote wa elimu, nikuthibitishie ya kwamba sasa gari limewaka na dude tumeshaliamsha.
Mambo ni moto.
Mbeya oye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi tumejipanga, najua ya kwamba Mheshimiwa wakuu wa wilaya, Mheshimiwa wakurugenzi, Mheshimiwa wenye viti pamoja na wadau wote, tunayo mikakati ya ndani ambayo itatuwezesha sasa kutoka katika nafasi ya 17 kwa mitihani ya darasa la 7 na nafasi ya 6 kwa mitihani ya form 4 na nafasi ya 5 kama sikosei kwa mtihani ya kidato cha pili kwenda nafasi ya kwanza kitaifa. Baada ya kuyasema haya, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niendelee tu kuombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kukupa nguvu, aendelee kukupa afya njema, sababu wewe ni rasilimali kubwa katika nchi hii na hazina kubwa. Asante sana.
Asante sana.
Kama washikadau, mojawapo ni kwamba kama wenyeviti wa bodi ukaribu na shule, kuhakikisha kwamba majukumu yote au migogoro yote ambayo inaendelea ndani ya shule, wenyeviti wa bodi lazima tuwe karibu kushauriana na uongozi wa shule. Kila pili, sasa hivi wazazi wengi hatuna mawasiliano na uongozi wa shule. Inawezekana mtoto anamaliza kutoka kidato cha anatoka kidato cha 5 mpaka kidato cha 6 hajui matokeo ya mtoto wake. Anatoka kidato cha kwanza mpaka cha 4 hajui matokeo yake. Mzigo wetu tunawachia walimu. Sasa walimu wanapata msukumo toka kwetu. Kwa lazima tunapokuwa na mashirikiano mazuri na walimu, tunaweza kujenga shule ikapeleka vizuri zaidi na tukafanya kitu kizuri zaidi kuliko tunavyotegemea sasa hivi. Sasa hivi tumebadilika kwamba tunasema mtoto wa mwenzio ni mkubwa mwenzio. Elimu haiwezi kupanda hata siku moja, lakini mtoto wa mwenzio ni mtoto wa kwako wewe, mchukulie kama rasilimali ya kwako. Unapomwona mazingira aliyoko ni hatarishi, lazima mchukulie hatua za kuhakikisha kwamba anahudhuria masomoni na anafanya vizuri. Kwa hiyo niwashukuru ndugu mwenyekiti kwa kuandaa hiki kitu. Mimi sikushukuru na kujua mpango wako kutoka enzi zako hizo. Kwa hiyo mimi kwangu mimi mikakati yake hii naiunga mkono kwa 100%. Hebu tuinuke sisi, tuimbe wimbo mmoja na wazazi wetu popote pale walipo, kuwaona watoto ni wa kwetu, tuwashikamane. Mbeya enzi zile ilikuwa na kwa kwanza kitaifa, na naamini kwa kutumia mkuu wa mkoa Mbeya inarudi. Asante sana.
Wa shule na walimu wote wa shule za msingi, napenda nichukue nafasi hii kwanza kukushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa mwaliko wako wa kutufanya sisi tuweze kufika mahali hapa. Ni ukweli usiopingika, kila mmoja alibeba notebook kwa ajili ya kuja kupokea maelekezo, nikiwemo mimi mmojawapo. Lakini tumefika hapa tumekuta lugha imebadilika. Lakini hii si wote wanaweza kufanya hivyo. Hakuna kitu kilicho bora katika maisha ya mtu ukiona mtu anathamini kazi uliyoifanya. Na kuthamini kazi iliyofanywa na mtu mwingine ni karama, ni kipaji. Kwa hiyo ninaamini kabisa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa una kipaji hicho. Sisi umetutia moyo, umetutoa out. Lakini umeongea mambo mengi ambayo sisi kama watendaji wa mwisho katika ngazi ya elimu, kwa maana kwamba sisi ndio tuko moja kwa moja na wanafunzi. Ni kweli kama unavyofahamu tunazo changamoto nyingi, lakini kwa hili tukio la leo pamoja na wadau ambao tumewatambua siku ya leo, tutachukua nafasi katika kuwatafuta au kuwaalika ili waweze kutusaidia kutatua changamoto mbalimbali, ukizingatia kwamba tayari walikwishaanza kutusaidia. Na hivyo sisi bila kujali mazingira tunayotoka, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa unatambua mazingira ya kazi ya ualimu yako tofauti tofauti sana, lakini kwa haya ya kutiana moyo tunakuhakikishia tutafanya kazi. Napenda nichukue nafasi hii pia kukushukuru kwa moyo wa dhati kwa tuzo na zawadi mbalimbali ulizozitoa ukishirikiana na wadau mbalimbali wa elimu. Tumepokea.
Naomba nichukue nafasi hii kukuhakikishia kwamba tunakwenda kuchapa kazi. Ninakushukuru pia kwa kuwa humu ndani tuko na wenyeviti wetu wa bodi na wenyeviti wa kamati za ujenzi za kamati za shule. Kwa hiyo hata ile changamoto ya elimu bila malipo kama ulivyofafanua vizuri, nafikiri tutakwenda kuifanyia kazi na mambo yatakwenda vizuri kabisa. Mwisho kabisa, naomba nikutakie afya njema na kuahidi tutakwenda kushirikiana na viongozi wote katika ngazi za halmashauri, wakuu wa wilaya, waheshimiwa wakurugenzi wa halmashauri, maafisa elimu wetu, maafisa elimu kata, wote kwa pamoja ninakuhakikishia mwakani tena tutapanda zaidi na zaidi. Asante sana mheshimiwa.
Asante. Na pia utaombea na chakula.
Asante sana, nachukua nafasi hii kutoa shukrani zangu katika hadhara hii ambayo wote mko hapa. Mimi sasa sisemi kama mwenyekiti wa bodi kama ilivyosema, shukrani nyingi zimeshatolewa na wengi wa hapa tayari kila kitu kimeshajulikana, kama ni sifa tayari, lakini nina neno la ziada ambalo niseme mimi ni neno langu binafsi nililonalo. Kwanza napenda kueleza kuwa nimeguswa mno na wito alionao huyu binti yetu hapa Tulia Ackson, mheshimiwa naibu spika. Pia jitihada za mkuu wa mkoa anazofanya amenigusa sana na sana kuambiwa huyu mama anashughulika afya na elimu. Jamani, afya na elimu, elimu bila afya unaenda shule? Basi kwa hiyo nikaona hapana, mimi naunga mkono jitihada zake. Mimi kitaaluma ni mwandishi wa habari, mwandishi wa habari mbobevu. Nadhani vijana wote wanafanya kazi hapa ni vijana wangu hapa, wamepita mikononi mwangu. Lakini nachotaka kusema pia mimi ni mkulima, nina mahindi ya njano yellow corn ambayo ni mazuri kwa vitamini A. Watoto wakila yale hawana shida macho, hawahitaji tena chanjo, na pia wakishakula hata bongo zao zinachemka, zinakuwa vizuri. Mimi natoa gunia mbili, mheshimiwa ajue atasaidia vipi, atazipeleka kwa watoto yatima ili wasaidie watoto hawa yatima. Gunia mbili za hayo mahindi, na ninayo bado mengine nayauza 80,000 kwa gunia. Nina zaidi ya gunia 100. Karibuni.
Shukrani za pekee kwa Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi ya leo kuwa katika ukumbi huu wa Mkapa. Lakini zaidi ya yote nampongeza sana sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya kwa hiki alichokifanya, maana ameanzisha wimbo na nafikiri sisi wote tutaitikia chorus. Pia nampongeza Naibu Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ndugu Tulia Ackson kwa kuweza kuanzisha hii kitu, maana wanawake kumbe tunaweza, kwa sababu ameanzisha hii kitu na kimesapotiwa kila mahali, na mpaka sasa hivi heshima kubwa tumeshaipata katika mkoa wa Mbeya. Asante sana mama, Mungu akutie nguvu, Mungu azidi kukupa ujasiri, uendelee kutoa, Mungu atakujazia pale ulipotoa. Na pongezeni wote, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wote, maafisa elimu wote, wenyeviti wote, wadau wote, bila kuwasahau walimu wote ambao ni watendakazi.
Asante kwa kutazama LOLEZA TV. Na ukipenda kupata video hii au video nyinginezo katika simu yako au kompyuta yako, tunakuomba uchangie kupitia namba zifuatazo: M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money. Ukishatuma mchango wako, tutumie ujumbe ukijitambulisha wewe na video unaoitaka. Ndugu mtazamaji, asante kwa kuwa pamoja na LOLEZA TV. Dona for LOLEZA TV.
Unatazama kipindi hiki kwa udhamini wa St. Clemens Grammar School.